Sekta ya utalii imeandikisha mapato ya chini msimu wa janga la Corona kwa takriban shilingi bilioni 4.5. Kwa mujibu wa shirika la idara ya wanyamapori nchini KWS, wageni wa kimataifa walipungua kwa takriban asilimia 90. Kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 75 ya mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta aliyekuwepo alihimiza mikakati bora ya kuwatunza wanyamapori na vilevile mazingira. Aidha, rais alisema kuwa changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, mzozo kati ya wanyamapori na binadamu zitasalia kuwepo. Vilevile alisisitiza kuwa ni wajibu wa kila mmoja kuimarisha ubora wa mbuga za wanyama kwa vizazi vijavyo. Hafla hiyo iliandaliwa na jamii ya Dawoodi Bohra kwa ushirikiano na KWS.
Naming and various parks which are now named Zuru Nairobi National Park, Zuru, all the other parks. We were able to actually pick up and be able to have a much bigger number now locally of domestic market.
We have seen the drought in the northern part and animals are suffering and dying. The other key issue, Your Excellency, is human-wildlife conflict.
So to give this quest greater impetus and to enhance wildlife conservation and to address the emerging challenges, the Ministry of Tourism and Wildlife, KWS, should also use new innovations, use of technology and other innovative measures to address the wildlife challenges, particularly poaching.